Betina, huyu Pacheco, mbona mimi naona unaishi naye kwa tabu sana? Na kama unapata tabu, rudi nyumbani. Nyumbani hamna shida. Naomba rudi nyumbani mwanangu. Ni mwanaume gani ambaye chooni anakulinda, gengeni anakulinda, bafuni anakulinda? Ni mwanaume gani?
Mama, mi naona hakuna tatizo lolote mimi na mume wangu. Kwa sababu gani? Yule mwanaume ananipenda. Alafu mama, mwanaume akiwa anakupenda lazima awe na wivu na mimi. Asingekuwa ananipenda mama, asingekuwa na wivu na mimi. Mi naamini ananipenda, wala hakuna tatizo lolote.
Hapana, huyu Pacheco nina mashaka naye sana, pengine kakuloga. Kwa sababu gani mwanangu Betina? Wewe sio mtu wa kulindwa chooni. Mimi na baba yako, baba yako alikuwa na wivu huyo mwanafunzi, lakini hakusubutu kunifuata chooni. Lakini taarifa zako ninazo.
Mama, mi najua wewe ni mtu wa dini sana. Alafu katika mapenzi mi siamini kama kuna uchawi. Mama yule ananipenda na mimi nampenda, basi mambo ya uchawi yanatoka wapi mama yangu?
Betina, nina mashaka sana na huyu kijana, kwa sababu vijana wa sasa hivi wengi wa kiume wanaenda kwa waganga. Yawezekana kakuloga mwanangu, hata kuja kunisalimia mimi mama yako anakukatalia, hata ye mwenyewe kuja kunisalimia yeye, basi we ubaki, hataki kukuacha wewe, njoni wote hataki. Hapana, umelogwa.
Mama, wasiwasi wako tu, wala hata usiwaze, mi na mume wangu tupo sawa.
Haya.
Beti. Beti.
Betina. We Beti. Betina. We Betina. Sasa atakuwa ameenda wapi huyu? We Betina. Huyu mwanamke bwana ananiletea mambo ya kishenzi shenzi mimi. Yaani ina maana anaondoka nyumbani hapa, anaacha milango wazi, alafu mimi anijulishi kama anaondoka ama vipi. Isitoshe anashindwa hata kunipigia mimi simu kuniambia mume wangu mimi natoka. Yeye anatoka kienyeji yenyeji tu. Kwa nini lakini Beti? Ndio maana mimi nasemaga kila siku wanawake mwalimu wao ni kipofu ambaye ni mzee Morris. Kwa nini kabisa huyu anakuwa hana akili vizuri? Mwisho wake upo tu. Mnachezea wanaume, mwisho wa siku mkiacha mnaanza kusema oh, wanaume wabaya, wanaume nini, wakati wanaume maensamboi kabisa. Wewe subiri. La haula. Kazima na simu. Au labda mtandao. Lakini kitendo unachonifanyia mimi sijakipenda unajua. Hey, kazima. Amezima simu. Jamani Betina, unanizimia tena simu mimi. Hivyo mwanamke ukoje? Mama samahani. Betina amefika.
Baba, tusalimiane kwanza. Hiyo ndio salamu.
Mama, salamu kwa wakati huu haina maana yoyote.
Salimia kwanza.
Na kama wewe ungekuwa unaumwa mama, mimi ningelijua. Ningekukuta umelala hapa chini. Au mimi kama ningekuwa naumwa ungeniona natoka kule mimi nachechemea na kuja hapa. Lakini sijakuona umelala, hujaniona nachechemea. Nachoweza kukwambia kwa sasa hivi mama, ili jambo ambalo lilikuwepo katika mtima wangu ni kubwa kuliko hata hii salamu unaoitaka wewe. Eh? Hivi mwanao kunifanyia mimi vitu vya kijingajinga na vya kipumbavu kama hivi?
Lipi?
Mimi naondoka nyumbani na yeye anaondoka. Anazima simu, anipigii simu kwamba mimi mume wangu naenda sehemu fulani kufanya kitu fulani, anaambii chochote, anaondoka anaenda anazima simu. Anazima simu kwa misingi ipi jamani? Mimi nachofikiri labda anafikiri labda nyumbani hali avai, alali sehemu nzuri, apumziki, kuliko kunifanyia mambo ya ajabu ajabu kama haya. Anaondoka nyumbani, anaambia anaenda wapi? Simu anazima. Ina maana mimi simtoshi, si ndio? Mpaka anaamua kunizalilisha kwenda nje kutafuta wanaume wengine, si ndio? Mama, mimi nina akili na aliyetengeneza simu naye ana akili, na hata yule anayeuza simu ana akili, kwa sababu mtu mjinga ni yule ambaye anakuuzia simu bila chaja, lakini yule nimemnunulia simu na nimempatia na chaja. Ina maana simu yake ikiisha chaji, anachukua chaja, anachaji simu yake. Lakini hivyo vitu hamna. Umeme nyumbani upo, nanunua umeme kila siku. Anakosa nini kwangu? Na kwa nini anaamua kunizalilisha hivi?
Usimwambie Betina Fuska. Umemuoa hapa, umekuja kufunga goti hapa, tumekuozesha kwa hisani, lakini leo umeanza kuja kutoa kauli ya fuska. Sipendi.
Mimi nachoweza kusema mama, huyu mwanao ameshaanza ufuska. Huu ni ufuska, ananizalilisha mimi.
Ufuska gani? Ina maana umalaya.
Huyu ni malaya. Sasa hivi umalaya kufanya ameshaanza.
Usimwite mwanangu malaya tafadhali.
Sasa mama, kama sio ufuska na umalaya ni kitu gani? Kwa nini anaondoka nyumbani bila kuniambia mimi? Huyu atakuwa ameenda kwa wanaume zake huko. Atakuwa ameondoka na sio kama nina, basi atakuwa amejifunza huyu mtu yuko naye toka muda. Huu ni ujinga anaonifanyia mimi. Kwa nini anaamua kunizalilisha hivi? Anakosa nini kwangu mimi?
Una uhakika?
Sasa mama, mimi nachoweza kusema, tusije tukalaumiana baadaye. Nitakachokuja kumfanya, usije ukatoka hapo ukaenda kituo cha polisi au ukaenda ukanitangazia kwa watu kwamba mimi nimemfanya mwanao kitu kibaya. Nitakapomshika, iwe sehemu nzuri, iwe sehemu mbaya, mimi nitakachokuja kumfanya mama, usije ukanilaumu.
Unamfanyaje?
Utakuja kupata taarifa. Uko wapi?
Nilileta salamu.
Salamu kitu gani nakuuliza, ulikopo wapi?
Nilienda gengeni.
Wewe ulienda gengeni wewe?
Betina, wewe unataka kuniambia mimi kweli umeenda gengeni wewe? Unajua mimi nimefika saa ngapi hapa? Na jinsi gani nilivyokutafuta
Ndio nimetoka hapa na rafiki yangu Queen tukawa tumeenda sokoni.
wewe? Ukwenda gengeni. Mimi nimetoka hapa, nimekuja nimekuta milango iko wazi. Eh? Nakupigia simu yako upatikani. Nimekuja mpaka kwa mama yako. Haupo. Unaniambia sasa hivi umeenda gengeni. Wewe umeenda gengeni wewe? Unataka kunifanya mimi kama ndodo, kama sumbukuku, zidadu mimi eh? Mimi nina akili katika kichwa changu. Mimi nina uweledi katika kichwa changu. Usinione mimi labda nina kichwa kama cha kifaranga cha kuku. Mimi kichwa changu kina akili. Mimi najielewa. Wewe umeenda sokoni saa ngapi?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia uniamini mimi?
Sio sikuamini, hatuaminiani. Siku hizi mapenzi yalikuwa zamani. Wameanza kusalitiana damu na Hawa, akaja Samsoni na Delila. Wanawake mna thamani gani nyinyi kwa wanaume? Hadi vitabu vyenyewe vinasema kabisa kwamba nyinyi ndio mnatunyanyasa sisi. Nyinyi ndio mlianza kuchokotoko za kutunyanyasa sisi. Nyinyi ndio mlianza kutusaliti sisi. Sisi tukiwasaliti nyinyi mnasema oh, namna gani vipi? Nakwambiaje wewe umetoka kwa wanaume. Sasa kwa taarifa yako, twende ndani nikukague. Usinione mimi kama hayawani. Twende ndani nikakukague.
Mbona umefikia huko?
Nimefikia wapi? Wakati mimi nimekuja nimefikia mlangoni. Twende ndani. Unanisikia? Changamka. Unanielewa vizuri, toa nguo.
Ndio natoa.
Ah, toa nguo hapo haraka, fanya haraka.
Mambo sio mabaya ndugu yangu. Naona umependeza freshi, raba yako, cheni yako, naona mambo sio mabaya.
Bwana huko nilikotoka huko bwana, mambo yalikuwa mazuri, namshukuru Mungu kwa hilo. Naona na wewe kidogo sasa hivi mambo safi, ushajajaa nini fresh, umenenepa nenepa.
Hamna, ni mazoezi kwa sana hapo gym sasa hivi. Najitahidi juu gym ili na mimi mwili kidogo urudi utokee sio mimi nilikuwa.
Kuona bwana, jimu imekukubali. Eh?
Sasa hivi niko vizuri mwezio, lakini mambo safi.
Sasa mambo safi. Vipi Betina jambo?
Betina yuko poa ndugu yangu, ila kuna kitu. Betina kwamba sasa hivi ameshaolewa ndugu yangu. Betina ameolewa sasa hivi. Ameolewa tena na bwana Pacheco.
Omi. Umekubalije Betina kuolewa na Pacheco? Na wakati unajua fika ni jinsi gani nilivyokuwa nampenda mimi. Jinsi gani nilikuwa namthamini. Kwa nini Omi? Kwa nini? Yaani wewe ndio ulikuwa unakuona mtu huko kwa kipaumbele zaidi pale kuzuia ile swala labda lingetokea. Nimetoka huko nikotoka haraka kuja kuweka swala hili nimchukue mimi Betina niishi naye. Lakini kwa nini sasa? Yaani Omi umeruhusu kabisa Pacheco kumuoa Betina.
Unajua nini bwana Medi? Pacheco na Betina wameelewana na sasa hivi wamefunga ndoa, na hilo swala mimi siliafiki kabisa katika moyoni mwangu. Wamefunga hiyo ndoa, mimi sikupenda. Na najua wewe kiasi gani moyoni mwako unaumia. Ila ndio nashindwa nifanyeje? Sina mamlaka ya kusema niivunje ndoa yao ndugu yangu.
Hili swala limeniumiza kwa kiasi kikubwa sana. Mama naye amewapa go ahead Pacheco kumuoa Betina, na wakati mama mwenyewe anajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda Betina mimi.
Ila mimi moyoni mwangu mimi naumia sana, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa Betina, sina yote. Sasa nakuja kushangaa anatokea mtu ambaye hata simuelewagi kabisa, bwana Pacheco ndio anakuja kuwa mume wa Betina. Ila hilo swala mimi sikulipenda. Ila najua kiasi gani sana najua ndio nashindwa nifanyaje ndugu yangu.
Mimi najua wewe ni kidume pale nyumbani. Naumia kwa yani hili swala limenishtua kiasi kwamba mpaka natamani hata ningeendelea kukaa kule ambako nikuwepo. Basi poa bwana, ngoja mimi niwahi, kuna mshikaji ananisubiria hapo juu hapo.
Basi haina noma ndugu yangu.
Basi poa.
Basi fresh ndugu yangu, ngoja na mimi nimetoka shuleni hapa. Basi ngoja nifike nyumbani.
Basi poa, haina noma, haina noma. Salimie sana geti.
Haina noma.
Nyanya shilingi ngapi?
Kuna nyanya za 500 hapa, kitunguu cha 200, na cha 100, na hoho ya 150 hapa, kuna nyanya za 200 hapa, kuna nyanya chungu hapa za 200, zingine za 100 zile pale, kuna ndimu pale. Karibu.
Sasa mimi nataka nyanya za shilingi 500.
500. Na nini tena?
Na kitunguu cha 200 na hoho
Kitunguu
cha 200.
cha 200.
Hiki hapa. Hoho naomba unichagulie wewe maana nipo mbali.
Hoho. Hoho naweza nikakuchagulia hii hapa. Hii ndo naiona inalipalipa kama umbo lako. Ndimu uchukue.
Niwekee moja.
Moja. Matatizo. Hii hapa. Hapo safi kabisa. Ngoja nikuwekee na nyongeza kidogo.
Asante.
Hizi hapa, hizi hapa sawa.
We kijana. We kijana we. Unanitafutia nini wewe? Yaani unaniona mimi kama punguani, si ndio? Mimi nimekuja for the first time nimekuona umechukua mikono lako hilo umempa mke wangu. Unampa mke wangu mkono kama nani wewe?
Ni mteja namkaribisha blaza, lakini
Mimi mbona nimefika hapa hujanipa mkono?
ni kama vile mteja tu. Wewe uko mbali hapo, si unaona uko mbali kidogo eh?
Niko mbali eh? Sasa sikiza nikwambie, hilo 9, 10 unataka umuongeze ili weje?
Yaani hiyo blaza isikupe tatizo kabisa. Ni kawaida tu ya wateja wakifika hapa kinunua lazima niwaongeze. Yaani ndio maana wanalipenda sana, yaani wanapenda sana kigenge changu.
Aha, hapo sasa baba nimekuelewa vizuri. Shida yako kabisa au tabia yenu nyinyi mnauza vigenge vigenge hivi, tabia zenu kwamba wakeza watu wakija hapa muwaongeze ili mkikutana huko barabarani muwatongoze wakubalie rahisi, si ndio?
Sijamaanisha hivyo blaza.
Wewe nisikilize. Ulipolalia wewe, mimi nimeamka kitambo sana. Mimi nina akili katika kichwa changu. Na isitoshe mimi nina uweledi katika kichwa changu na nina akili katika tumbo langu hili. Unanielewa vizuri? Unamuongeza mke wangu, nani kakwambia muongeze? Kakwambia kwamba anataka aongezwe?
Kawaida ya wateja wakija lazima nimuongeze.
Wewe unamtaka mke wangu. Wewe tena unamtaka mke wangu kimapenzi kabisa.
Yaani blaza wewe bado hujanielewa. Nimekwambia hivi, kila mteja akija lazima niwe namuongeza.
Sikiliza nikwambie bwana mdogo. Mimi ujinga na upumbavu katika wake zangu au mke wangu mimi sitaki. Unanielewa vizuri? Unamuongeza ili mradi siku nyingine ukikutana naye ukimtongoza akukubalie. Hapo baba umenoa. Umefeli. Umenielewa vizuri? Sihitaji. Naomba utoe vidude vyako. Sitaki umuongeze mke wangu. Toa vidude vyako.
Vya kuongeza tu basi na vipunguze.
Toa vyote. Magenge yako mengi. Toa haraka huko.
Tayari, tayari.
Tena na unisikize. Toa kama ulivyokuwa unaweka, changamka. Wakati unaweka ulikuwa unachangamka. Toa, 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 toa. Puseke unajibagua.
Tayari, tayari, tayari.
Wewe. Haya. Betina, tondoke. Tondoke.
Karibuni tena.
Kamkaribishe baba yako.
Toa ni moyo sio tajiri.
Kamtoe dada yako. Kwa taarifa yako sisi kununua mkaa hapo, naenda kununua kule mkaa safi mweupe.
Sawa tu.
Kwema kabisa.
Za siku.
Namshukuru Mungu safi.
Unarudi lini?
Na kama siku 4 siku 5 hivi.
Ah, kumbe. Kwa hiyo na huku vipi?
Na nafika hapo kwa mjomba wangu hapo na kama siku 3 siku ndani tangu nifike sijamuona ndo naingia hapo mara moja. Kikubwa nilichokusimamishia hapa, shida yangu hii moja tu. Nahitaji wewe unikutanishe na Betina. Maana tangu nifike nasikia Betina kaolewa, nyumbani hayupo. Mimi ninachohitaji unisaidie kitu kimoja, yani kimoja tu. Sawa. Mimi unikutanishe na Betina basi. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua jinsi gani Betina nilivyokuwa nampenda, namthamini na kumjali.
Naomba unisaidie kwa hilo. Mimi unikutanisha na Betina tu.
Hivi we Medi, hujui kama Betina kaolewa?
Queen, swala la Betina kuolewa au kutokuolewa, hilo mimi nalifahamu na nimesikia kabisa, nimeambiwa kwamba kaolewa. Lakini wewe mwenyewe unajua jinsi gani Betina nilivyokuwa nampenda. Eh? Jinsi gani nilivyokuwa namjali na kumthamini pia. Eh? Haiwezekani mimi kumkosa Betina. Moyo wangu unaniuma sana, unaniuma sana. Mimi naomba unisaidie. Nisaidie mimi nikutane na Betina. Hilo tu.
Sikiliza Medi, wewe unataka unitafutie baraka yule mwanaume, sio? Unataka unitafutie baraka kabisa kwa yule mwanaume. Ungejua mume wake alivyo mkorofi yule kaka. Ni mkorofi, ana wivu mpaka akapitiliza.
Sio kana kwamba nikutafutia baraa. Sawa? Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kila anapoenda Betina na mume wake yupo. Mnakwenda sokoni, mnakwenda wapi? Alafu swala la kuwa yeye mkali. Simba mwenyewe ni mkali lakini anazaa. Sembuse yeye ni nani?
Yaani Medi, yule mwanaume yule, mke wake anapotoa mguu yeye anatia mguu. Ah, huyo mwanamke nakukutanisha naye vipi? Kiaje ndugu yangu? Si balaa hilo nataka unipe mimi sasa hivi.
Mimi sikutafutii baraa, sikutafutii nini. Sawa? Unapotoka na yule, mimi na imani wewe ni rafiki yako kipenzi. Yaani mnapotoka hata kwenda sokoni, wewe nipigie mimi simu. Sawa? Nipigie simu, mimi nahitaji dakika 5 tu za kuongea na mimi, na imani atanielewa. Kwa sababu ye mwenyewe anajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda. Sembuse kaolewa kwa sababu tu ya kuona mimi nilipoondoka. Ndo akachukua maamuzi ya kuolewa, lakini mimi na imani wewe ukiongea naye mimi nitapata dakika 5 za kuongea naye.
Kiukweli Medi, mimi hilo siwezi. Siwezi kabisa kwa yule mwanaume jinsi alivyo. Yaani siwezi.
Usitake kuniambia kwamba uwezi. Mimi na imani unaweza, na imani uwezo huo unao. Naomba unisaidie kwa hili. Yaani nataka dakika 5 tu za kuongea naye, na imani atanielewa. Kwa sababu najua ye mwenyewe alikuwa ananipenda, mimi pia ninampenda zaidi kuliko yeye alivyokuwa ananipenda. Naamini hilo.
Labda. Yaani labda. Labda, lakini kwa kusema nitaweza, siwezi.
Ngoja mimi niwahi kwa mjomba kule, kwa sababu wewe mwendo wako mdogo mdogo kama kinyonga. Wacha mimi nikuache bwana. Haina noma.
Wewe unaenda sasa, unaenda kuoga, mbona huvai nguo? Wewe ndio unaamua kwenda kuoga uchi hivi, si ndio? Unashindwa kujistiri wewe. Mpaka unaamua kuvaa hivyo kanga moja, sio kitenge kimoja, unaenda bafuni kuoga hivyo. Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Unataka hawa wapangaji wakuone, si ndio? Wakutamani, wakuone maumbile yako, si ndio? Kuna mtu ambaye unamtaka?
Sasa hapa nimtake nani hapa jamani?
Mimi najuaje? Sasa kwa nini unakuwa unaenda kuoga uchi? Wasina kuchukua kanga nyingine ukajitanda juu, ukajificha vizuri. Ndio maana mnatongozwa ovyo, wanaume wanaona kabisa mnavaa mavazi ya ajabu ajabu. Sisi wengine ni marijali. Unataka ili iweje sasa? Unashindwa kutumia akili kweli wewe? Common sense. Hata mbege sense. Wewe ni mwanamke wa ajabu sana wewe. Sasa hivi unatoka hapo unaenda bafuni kuoga namna hii? Wewe ni mwanamke gani wewe? Usiyekuwa na hata na haya. Eh? Unashindwa kweli wewe kujistiri kabisa mwanamke, mtoto wa kike. Unavaa hivi, unapita utamaduni wa watu. Sawa, hata kama kitenge ni vazi la Kiafrika, kanga ni vazi la Kiafrika, lakini sio kihivi. Inabidi ujistiri, uvae vizuri, mtoto wa kike upendeze. Unapokuwa unavaa nusu uchi, ina maana unatupa sisi matamanio wanaume ambao marijali, tunakutongoza. Ndio maana ukimwi hauishi, ndoa zinavunjika. Eh? Ibo? Haya, chukua ndoo yako ndani. Kwanza chukua ndoo yako hii. Unataka kuoga wewe uende wapi? Kwanza hakuna kuoga. Wewe unataka kuoga, unataka kwenda wapi? Kwa nani? Kufanya nini? Hamna kuoga. Nenda ndani. Changamka, kwe. Unataka kuoga uoge upendeze uende wapi? Unaoga hivi wewe? Hapa hakuna kuoga. Wewe nimekwambia ndani. Hamna kuoga leo. Unaoga hivi wewe? Mpaka perfume imeisha.
Betina mwanangu, maisha hayo unayoishi mimi siyapendi hata kidogo.
Ninachoomba utoke huko uliko uje hapa nyumbani, uje kuolewa na Medi. Umenielewa? Betina, wewe ni mkimya sana, naomba unisikie. Utoke huko uje uolewe na Medi. Medi kaja hapa kaongea maneno mengi sana, anahitaji kukuoa wewe.
Come on.
Wewe naye unaota mchana wote huu, hadi unanishtua.
Betina, mama yako hana nia nzuri na mimi. Mama yako yani sio binadamu kabisa, wala sio mtu mama yako. Kwa vitendo anavyonifanya mimi sijavipenda kabisa.
Mamangu.
Ndiyo mama yako aliyekuzaa wewe, mama yako mzazi wewe, aliyekuweka tumboni mwake miezi 9. Kwa nini anaamua kufanya vitu vya ajabu kama hivi? Hajui mimi nimekuwa wewe? Na kwa nini anaamua kufanya vitu vya ajabu kama hivi? Mimi sipendi. Sasa anachokwambia, mimi mama yako naenda kumwanzishia. Na kama akinijibu jeuri, haki ya Mungu mimi ama zake ama zangu. Naomba nitafutie nguo. Mimi nampata, naomba nguo zangu.
Sasa unaenda wapi?
Afadhali mama nimekuona. Mama, jambo unaonifanyia mimi sio zuri. Linaniumiza katika mtima wangu na wala sio cha kibinadamu kabisa. Wewe unajua kabisa mwanao au binti yako ameolewa na Pacheco, lakini hapo unatoka unaenda unafanya mambo ya ajabu. Watu watakufikiriaje hapa mtaani?
Nimefanyaje?
Wewe unajua kabisa kwamba binti yako mimi ndio mtima wangu, mimi ndio moyo wangu ule, lakini leo hii Hamad au Asman unafanya mambo ya ajabu. Wewe wakwenda kumtongozea binti yako wanaume wengine.
Umetoka utoka kuja kunitukana Pacheco?
Mimi sijaja kukutukana mama.
Pacheco, tuheshimiane.
Tena mimi nakuheshimu vizuri sana, lakini kitendo ulichokifanya mama kimeniuma. Mimi kimenifika hapa yani. Naogelea lakini maji yamenifika hapa. Siwezi.
Na
Nimeona bora nikwambie ukweli. Mimi siwezi kukaa nikavumilia jambo kama hili. Na unajua kabisa binti yako mimi nampenda. Binti yako mimi nimemuoa. Binti yako mimi ndio maisha yangu, ndio kila kitu changu. Wewe unatoka hapo unaenda kabisa unamkwadia wanaume.
una uhakika Pacheco?
Mimi nina uhakika, mimi nina akili katika kichwa changu na nina akili tumboni mwangu na nina uweledi katika kichwa changu. Unanifanyia mambo ya ajabu hivi?
Pacheco, tafadhali usinitukane hapa nyumbani kwangu. Hata kina mama wengine hapa akisikia kwamba mimi namkuadia binti yangu wakati juzi tu wamesikia harusi, inakuwaje? Pacheco, usinitukane, usinipande kichwani.
Mimi sikutu.
Pacheco, utoke utokako na gwanduro zako hapa kuja kunitusi hapa nyumbani kwangu. Pacheco, tuheshimiane. Mimi ni mama yako mara moja. Pacheco, tafadhali, nimemzaa Betina, hata we pia nina uwezo wa kukuzaa.
Mama, nisikize hivi, ninachokwambia mimi, bahati ya kunizaa mimi imeshakupita kwako, lakini kiukweli ninachoweza kusema mimi kimeniuma kitendo cha kufanya vitu kama hivi vya ajabu ajabu. Ninachoweza kusema mama ni hiki: katika wanawake wa duniani kuzaliwa, wa mwisho alikuwa Bikira Maria. Yule ndio mwanamke wa mwisho duniani, lakini sasa hivi hakuna mwanamke, hakuna msichana. Wasichana wa sasa hivi wanapaka wanja, mama zao nao wanapaka wanja. Wanawake wa siku hizi wanavaa suruali na mama zao nao wanavaa suruali. Akina mama hao hao wanapita mtaani, wanakaa baa, wanalewa na mabinti zao nao hivyo hivyo. Vijana sasa hivi wanaume wananyoa viduku na baba zao nao wananyoa viduku. Wanafanya mambo fuska na vijana hapa wataka kuniambia tu akina mama, akina mama nani? Mimi naongea kwa niaba wanawake wenzako, wasichana, wakina nani, wakisikia wenye tabia kama yako wapate kuelewa, sio vizuri.
Una uhakika kama mimi namkuadia?
Mimi
Una uhakika we Pacheco?
nina uhakika
Pacheco, usinipande kichwani. Nitakuitia mwizi sasa hivi.
umuite mwizi aje anikabe. Unataka kumuita mwizi aje anikabe?
Nitakuitia uwe mwizi.
Sasa mama, mimi nachoweza kusema ni hivi, tabia ulioifanya mimi sijaipenda. Mimi nina moyo na moyo wangu mimi unasukuma damu kama ule msanii alivyoimba. Unanielewa vizuri? Anayekwambia wengine wasanii wanaimba kabisa, moyo wangu tembea na ule, japokuwa moyo hauna miguu, na moyo sasa hivi unafundishwa kazi, utembee na ule, utembee na ule ili weje.
Kwa hiyo umekuja kunifokea au unasemaje?
Mimi sijakutukana, ila nimekuja kukuchamba. Mimi nimeshakwambia ukweli. Ninachoweza kusema mimi ni hiki. Nishafika hapa, nishakupa pwimpwalala. Unataka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Lakini pwimpwalala langu mimi nimeshalitoa mama. Hii tabia sio nzuri. Unaona kabisa Pacheco amemuoa binti yako. Wewe hapo hapo tena unaenda tena unamkwadia wanaume wengine. Wewe binti yako amekwambia mimi na kasoro gani? Mimi nimesema ukweli. Umetaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Mimi dukuduku langu nimeshalitapika. Ah, ndio hilo.
Ah, pimpalala yako peleka huko.
Kitendo anachokifanya mume wako mimi sijapendezwa nacho hata kidogo. Kitendo cha kutoka kwake Kuja hapa nyumbani kuja kumlaumu mama mbele za watu, mimi sivipenda hata kidogo. Na tena angemlaumu mama hata wangekaa sehemu moja peke yake. Kamfuata mama mbele za watu. Kamfuata mama mbele za watu anamlaumu. Tena anamtukana eti kumwambia kwamba anakutafutia wanaume. Ana uhakika na hilo swala? Na tena mwambie ningekuwepo mimi pale anamtukana mama mbele za watu, singekuwaje?
Mdogo wangu, mama yangu, naombeni mumsamehe yule, kwa sababu hata kama nikiwaeleza yani kitu alichokifanya hadi akaamua kuja huku, mnaweza mkacheka sana.
Kitu gani?
Yule nilikuwa nimelala naye, akawa amekurupuka, akawa anaongea maneno yake ya ajabu huku anavaa. Alafu mi nahisi mama atakuwa alikuwa anaota.
Aliota ndo kuja kunijazia mimi watu hapa. Mji unaheshimika huu, mji wenye hekima, anakuja kunijazia watu. Kama ni ndoto zake azipeleke huko huko. Yaani mimi hicho kitendo sijakipenda na sitakipenda maishani mwangu.
Au mwambie kabisa kama kuna bangi anavuta azivutie huko, sio kazivutie hapa nyumbani. Sasa yeye sasa ndo amekuwa kama yeye ndo baba humu ndani, mume wake na mama. Sababu anakuja tu muda wote, anakuja anaanza kumtukana mama. Yeye kama nani sasa humu ndani? Kamwambie kabisa kama ndo maisha mnayoishi nayo huko, asije akayaingiza na huko. Basi akapatawala hapa kama kwake.
Mi nitaongea naye, lakini kinachomsumbua sana yule ni wivu.
Betina, kama aliota, mwambie ndoto zake sijazipenda hata kidogo. Mwambie ndoto zake sijazipenda. Yaani siku akirudia mara ya pili kuja hapa nitameza mwizi.
Wivu kuja kutawala hii nyumba. Ndio.
Kaja kusema maneno mengine sijui ya Kiingereza, sijui ya Kiswahili.
Tena mbele za watu. Mbele za watu anakuja kumtukana mama. Kuja anamwongelea mambo yasiyoeleweka. Kwa hiyo unapendezwa nayo tabia. Yeye amekuja hapa kuja kukuoa. Sio kuja kutoa wote hapa watu wote. Huo upumbavu hatuutaki kabisa. Yeye kaja hapa kukuoa. Sio kuja kuleta upumbavu.
Bwana Pacheco. Vipi? Safi tu ndugu yangu.
Ah, mbona umeadimika ndugu yangu?
Hapana, ni
Ah, yaani unataka kuambia ulitoka nje ya Tabora mara moja?
nilitoka nje.
Maana ni kitambo sana sijakuona rafiki yangu.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Si unajua majukumu.
Ah, tusikie nini?
Tena la kusikia ndugu yangu tunakaukiana.
Ah, unakauka.
Ndugu yangu wewe bwana. Vipi ndugu yangu?
Hapana bwana. Ah, fresh kabisa.
Vipi?
Wewe umeingia lini?
Juzi tu.
Sasa juzi, jana, leo tusionane kweli?
Hamna ndugu yangu, kazi kidogo
Ah, okay, yule wa nani kule nini Bachu?
basi. Okay. Vipi?
Ah, niambie.
Vipi bwana?
Safi, niambie.
Safi, shemeji yangu vipi? Jambo bwana.
Ah, shemeji yako bwana yupo, anazidi kunawili tu, tunamshukuru Mungu.
Bwana nimemmisi sana shemeji yangu.
Ah? Yaani wewe umemisi mke wangu mimi?
Kosa langu liko wapi?
Hivi wewe baba wewe, una maneno mengine ya kuzungumza mazuri, maneno yenye heshima, maneno yenye hekima, maneno yenye busara una?
Sikiliza. Kosa langu liko wapi? Na maana kusema na shemeji yangu nimemisi ndugu yangu naongea mpaka mishipa ya shingo inakuota ndugu yangu.
Wewe kwa akili zako unajiona kabisa upo sahihi kabisa. Wewe unamisi mke wangu mimi kama nani? Au nikuulize kitu, umemisi nini kutoka kwa mke wangu?
Sasa ndugu yangu, kosa langu liko wapi? Labda kumwambia shemeji nimemisi ndio unaongea mpaka mishipa ya shingo inakuota ndugu yangu.
Kwa mishipa shingo inaota, umeona shamba hili? Ulipanda wewe mishipa?
Kama nimekukosea naomba unisamehe ndugu yangu.
Sio kama ninakosa, unakosa. Wewe unamisi vipi mke wangu? Anayetakiwa kumisi mke wake mtu ni mume wake mtu, au anatakiwa kumisi mume wake mtu ni mke wake mtu. Wewe unamisi mke wangu mimi kama nani? Mbona mimi nilijua ni mtu mwenye hekima na busara zake. Mimi nikajua umetoka, umesafiri, umerudi hapa, una ndevu, umekuwa. Kumbe Wewe bado una akili za kitoto. Eh bo, wewe unaona umefanya sawa kabisa. Nikusamea kwa vipi? Unaona maneno mazuri ya kuongea haya? Umemisi nini kwa mke wangu wewe baba?
Pacheco ya wivu.
Yako. Ala, mwanamjalana usiokula ukashiba wewe. Unamisi mke wangu wewe kama nani? Who are you? Manyonyo mkubwa wewe. Mwanamjalana usiokula ukashiba. Useke unajibagua.
Sasa hivi shemeji.
Salama vipi?
Safi hali. Nzima.
Unakuja kumuona Betina alafu unagonga milango hivi ngong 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 kwa sauti wakati mwenzako yuko ndani anaumwa, akizidiwa.
Betina anaumwa?
Eh, anaumwa.
Tokali?
Toka jana usiku.
Tokali?
Toka jana usiku.
Ya nini?
Ana malaria plus plus.
Basi naomba nikamuone.
Nini?
Naomba nikamuone.
Ukamwona ili iweje?
Jamani, tumesema anaumwa mgonjwa anatakiwa nikamuone au?
Wewe ni daktari? Au labda wewe ni dawa? Au ukisema ukiingia ndani ukamwona Betina hivi papo Hamad huyu hapa, Betina anapata auheni. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Sawa? Ninachoweza kusema tu kama unahitaji kuangalia wagonjwa, nenda Kitete. Kuna wagonjwa kibao pale, waangalie, ukimaliza labda kama wakipona ndio uje kwangu. Lakini hapa nafasi ya kumwangalia Betina it is not reachable.
Mbona unakuwa mkorofi kiasi hicho jamani?
Mimi mkorofi? Mkorofi kwenye mke wangu? Mimi sihitaji. Au kuna maneno ya umbea umbea unataka kumpa? Au kuna wanaume wamekutuma uje unitongozee? Mwanamke wangu mzuri bwana. Eh?
Yamekuwa
Anavutia. Wewe unataka kuja hapa umwangalie mke wangu kama kuna watu wamekutuma umtongozee kirahisi rahisi? Wewe mama, usinitibue. Naomba uende.
naomba japo angalau dakika moja tu nimuone.
Hivyo mwanamke, mbona unakuwa kama wachezaji wa Simba? Leo tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni siku ya Ijumaa, wanacheza na stendi saa 10. Baada ya kwenda msikitini kwenda kumwomba Mungu, wao wanaenda kucheza mpira. Alafu wanaambia Mungu tusaidie. Sasa akili matope. Sasa na wewe sio dawa ambao ukimwangalia Betina atapona mama. Naomba uondoke.
Sasa wewe hayo mambo ya mpira na mimi kumuona huyo mkeo wewe Betina inaingiliana vipi?
Sasa na wewe unakumwangalia Betina na anaponaje? Kwa mfano labda anaponaje Betina ukimtizama hivi?
Yaani wewe
Wewe mama, mbona mbishi sana wewe? Inaonekana hata wewe mama yako wakati anakuzaa ulimsumbua sana wewe. Ina maana ulimgomea hata kutoka wewe. Ulikuwa hutaki hata kuiona dunia. Usilete ubishi. Hebu nenda. Ala. Nenda. Wewe mama. Hala. Nyenye. Nimeshasema mimi mwenyewe sitaki. Unanilazimisha. Nakugonga.
niambie mdogo wangu. Vipi habari za utokako?
Tokako kusafi sijui wewe huko.
Ah, mimi huku salama tu, ila umesikia taarifa kwamba dadako anaumwa?
Ndio kwanza wewe unaniambia.
Lakini mimi mara nimetoka kwa shemeji yako ananiambia kwamba dadako anaumwa.
Wewe unataka kuniambia wewe sasa hivi hapo umetoka kwa dada.
Nimetoka sasa hivi nimeishia mlangoni, mume kanirudisha mbio kwamba rudi muache mwenzio apumzike anaumwa.
Na kama dada yangu anaumwa, kwa nini shemeji yangu asije nyumbani akaleta taarifa? Sasa hivi hapa mama alipo nyumbani hajui, wala mimi hapa taarifa hizi ndo nazipata kwako, wala sijui kwamba dada anaumwa. Na dada yangu kule alipo anaweza akajifia mule ndani, na yule akili zake yule shemeji tusijue kabisa kwamba anaumwa, tukawa tunaletewa tu msiba nyumbani.
Yaani hata ndani, hata sebuleni sijapita. Nimeishia mlangoni, kaniambia muache apumzike anaumwa. Nimeondoka.
Kwa hiyo nataka kuniambia hata ndani yenyewe hujaingia ndani.
Sasa ndio ushangae.
Nimefika pale nimetolewa mbio. Kaniambia hata nikienda kumuona haisaidii. Kwa hiyo niondoke tu, nimwache apumzike. Kwa nikaondoka.
Basi nachosema mimi ni kwamba nashukuru kwa kunipa taarifa hii dadangu. Basi ngoja nifanye mpango nikamsalimie dadangu huko nikajue hali yake. Basi ngoja mimi niwahi dadangu. Asante kwa taarifa.
Basi sawa, wewe mpelekee mama taarifa. Mimi ndo nimetoka hapo sasa hivi.
Basi ina shida, ngoja niwahi.
Haya.
Wewe baba, mbona unagonga geti kwa fujo namna hiyo?
Ashemela.
Na wewe ungekuwa geti kwa mfano, afu unagongwa kwa fujo hivyo ungejisikiaje?
Ashemela langu hilo.
Shime lako vipi? Hana mbili.
Zima.
Mimi ndio mzima. Sasa ningekuwa nimekufa ningeongeaje kwa mfano sasa?
Basi tuachane na hayo. Nimetoka hapo nyumbani, kuna sehemu nilikuwa naelekea, nimekutana na dada Queen. Queen huyu kaniambia kwamba dadangu anaumwa. Sasa nimekuja nimuone mara moja hapo. Na taarifa hii wala hata sijapata, na wewe hata nyumbani ukuja.
Wewe mimi mtoto wa kiume. Sio kila kitu kinachotokea katika nyumba yangu nianze kutangaza. Nikitangaza ile ndio mke wangu atapona haraka. Dada yako ndio anaumwa, unasemaje?
Basi sawa, nipe nafasi basi niingie nimuone mara moja, maana kuna sehemu nawahi.
Alafu sikiliza. Umesikia? Wewe sio mume wake dada yako, mimi ndio mume wake na dada yako. Alafu mimi nishajuaga kila siku nakuangalia sasa, wewe unamnyemelea nyemelea sana dada yako. Yaani unamnyatia nyatia. Sijui unamtaka dada yako.
Shemeji, shemeji nitakuachia razi. Mimi namnyemelea dadangu mie.
Niachie lazi wenzako kuchungulie.
Shemeji, shemeji, mimi namnyemelea dadangu.
Wewe mimi nimeshakwambia dada yako anaumwa, wewe unasemaje sasa?
Mimi namnyemelea dadangu mie.
Dada yako anaumwa na nafasi ya kumwangalia dada yako hapa haipo. Unataka ndo hivyo, utaki ndo vile. Ikiwezekana amba amba na ukuta usepe. Usidundulize ushindi kaa Simba. Vipi? Unashangaa nini?
Nipe nafasi bwana niongee na dada, acha kuongea maneno mengi. Nitaacha razi hapa wewe.
Wewe usinichimbie mikwala. Kama unahitaji kumwangalia dada yako au kuongea na dada yako, nenda dirishani pale ukaongea na dada yako.
Sasa kwa mimi niongee ndani dirishani?
Unanipangia? Mimi ndio kidume niliyemuoa dada yako. Wewe Betina. Wewe Betina. Hem, njoo hapo dirishani. Anaenda kaongea dada yako dirishani.
Kwa mimi niongee ndani dirishani, si ndio hivyo?
Mimi ndo nimepanga na mimi ndo mjuaji. Nimepanga kwamba uongee dada yako dirishani. Unataka ndo hivyo, utaki ndo vile. Unasemaje? Nenda kamwangalia dada yako kule.
Wewe, nakupige kutumia picha. Dada. Vipi hali yako dada?
Yaani bado najisikia vibaya.
Unajua taarifa wewe kuumwa sikuwa naye kabisa, nimeipewa haraka haraka ndio nimekuja hapo. Umeanza lini kuumwa?
Toka juzi naumwa mdogo wangu.
Yaani nilikwambia huyu anayekuoa sio mtu huyu. Yaani sio mtu kabisa, anachokifanya ni kama ile nyimbo za nipe ripoti za machizi maskani. Ndio hii tunaangalia dirishani, sio mtu yule.
Kwa hiyo dada yako ameolewa na nani? Na pikipiki. Unaposema dada yako eti unamwambia dada yako kwamba oh, mume wako sio mtu, mimi ni pikipiki. Mimi ningekuwa kondoo kwenye harusi ya dada yako simngenichinja nyinyi.
Unajua shemeji, wewe usinijie juu shemeji. Shemeji na uwezo wa kukupiga shemeji.
Wewe dogo sikiliza, umeshamaliza kuongea dada yako?
Kwanza simuoni vizuri shemeji, naona nyavu nyavu. Wewe msogeze uso.
Eh bo? Au unataka kumwona dada yako vizuri vipi? Unataka nimvue nguo hapa ili muangalie vizuri? We manyonyo nini?
Unamsikia huyo? Unamsikia huyo?
We hebu toka hapo.
Sasa dada sikia.
Wewe huyo ni mke wa mtu, sio dada yako.
Sasa bado
Umeelewa vizuri? Nenda kwa mama yako.
dada, mimi naondoka. Ile huyu shemeji huyu. Siku hiyo nikutana naye njiani naweza nikakupiga makofi.
Haya mdogo wangu, nikijisikia vizuri nita
Wewe unamdharau mimi, naweza nikakupiga shemeji.
Wewe na wewe umo ndani, hebu nyamaza. Wewe nenda kwa mama yako.
Asante.
Akili zako kama zedoni. Ukaa kwa mama tu kila siku. Nenda kwa mama yako. Tena mwambie mama yako akunyonyeshe. Mwai mama yako kabla maziwa hajajaa. Kenge wewe. Mwana mjalana usiokula ukashiba wewe. Bungo. Baba mdogo. Mambo.
Sasa naomba nipatie nyanya hizi za 500 fungu mbili. Nipatie na hivi vitunguu vikubwa kama macho yangu viwili. Nipatie pilipili hoho hizi kubwa kubwa kama shavu yangu nazo. Nipatie na hizo nyanya ntole hizo.
Tunaziita nyanya chungu.
We baba we, usinifundishe majina ya mboga. Kwa mimi nimekosea kuziita nyanya ntole hizo? Au mimi sijui kama hizo zinaitwa nyanya chungu?
Wewe umesema nyanya ntole, tunaziita nyanya chungu hizi.
Usinifundishe majina ya mboga, mimi najua. Mimi mpishi wa zamani. Mimi unaponiona hapa nimesoma hotel management na nimesoma guest management. Unanifundisha mimi kupika? Mimi najua hizo zinaitwa nyanya ntole. AKA ndio hivyo unasema nini sijui. Hebu niwekee mimi hapa. Chapu kwa haraka.
Vipi leo mbona hujaongozana na mke wako vipi?
Hivi baba wewe unanitakia nini mimi?
Mimi nimeuliza vipi, kila siku nakuona unaongozana naye hapa, unakuja naye hapa nini? Au anaumwa?
Haya sasa nakujibu kwamba kweli mke wangu anaumwa. Unataka iweje?
Naweza nikatoa nyanya hapa nikaweka, ukaenda ukampa kidogo nini, akafidishia kidogo, anaweza akapona. Unajua baraka wengi tunatoa. Sio peke yako tu, sio kila siku namhudumia wewe. Mimi naweza nikatoa nyanya hapa nikaweka hapa, akifika kule kila anaweza akapona.
We baba wewe, nimeshakwambia toka siku ile masuala ya kunifuatilia mimi na mke wangu sitaki. Mbona unatufuatilia fuatilia sana? Kwa hiyo umeshatukalili sasa. Tukipita wale pale, tukirudi wale pale. Ina maana wewe mpaka nguo zetu za ndani unazijua sasa wewe.
Sio kwamba nawafuatilia, yani mimi nakuona kila siku nawaona hapa. Ndio maana nimeuliza vipi leo, au anaumwa yupo nyumbani?
Sikiza nikwambie mdogo wangu. Mke wangu unataka kumjulia hali ili iweje? Haya, ukishajua hali ya mke wangu utaingiza nini katika mwili wako? Kitu gani utakachokiingiza wewe? Sikiliza, wewe umekuja hapa kufanya biashara yako, sio kufuatilia mambo ya watu. Ya mke wangu ya mke wangu, ya kwangu ni ya kwangu. Kwa nini hasa? Kwa nini unanisumbua wewe? Wewe ni nani? Na kwa nini? Nisikilize baba mdogo, tena unisikilize kwa makini kabisa. Sitaki kununua. Unanilazimisha kununua? Tena wewe Mungu amekukosea kukuumba wewe. Ni bora Mungu angekuumba mwanamke. Kama sio mwanamke basi angekuumba msichana. Ungekuwa mke wangu angekuwa shoga yako, au mke wangu mngekuwa mnazimana madela, mnazimana kanga, mnaenda sokoni wote. Au mke wangu angekuwa dada yako. Ala! Unaita ushemeji gani wewe? Haya ndio maana dogo Asilia aliimba, hauna ndo haya hapa. Unamuulizia liweje? Dogo, chunga sana. Nitakupoteza. Na sinunui sasa. Manyonyo mkubwa wewe. Sasa kunipotezea. Kenge mtu. Tena mke wangu mbona anakuja hapa? Hata akitaka akopeshe usimkopeshe. Sasa kufuatilia na mke zangu. Oa na wewe wako. Au pole.
Mama, ni muda mrefu kidogo hatujaonana. Hii ni kutokana tu na michakato ya hapa na pale. Lakini nimerudi, nimesikia Betina ameolewa. Lakini mimi na Betina tuligombana kidogo, mambo kukaa sawa, mimi nami nikaondoka nikaenda huko nilikokuwa. Lakini hizi siku ngapi hizi nimerudi hapa, naambiwa Betina ameolewa.
Ni kweli kabisa baba, Betina wangu kaolewa.
Lakini mama, moyo wangu bado namhitaji Betina. Bado ana nafasi kwenye moyo wangu.
Medi, nitakusaidiaje mwanangu? Betina nimeshikwisha muozesha sherehe kubwa. Ni kweli anapata shida, mwenyewe naziona kwa macho. Lakini nitamuondoaje kwa mume wake? Nitamwambia kwamba ondoka kwa mume wako, njoo kwa huyu. Nitakuwa kama namkuadia mwanangu.
Mama, sikia nikwambie. Mama, wewe cha msingi sasa hivi ni kufanya mpango dadangu kule atoke kwenye ile ndoa kabisa. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe swala la Betina kuolewa na Pacheco hilo swala mimi sijalikubali hata kidogo.
Ni sawa, unafikiri nitafanyaje?
Kwa sababu mimi siwezi kuwa naishi vizuri na wewe mama unaishi hapa vizuri afu dadangu kule anateseka. Amekosa nini hapa nyumbani? Amekosa nini? Na yule bwana anapomtesa dadangu yule simpendi, yule bwana simpendi. Sio nisikie mama?
Nakusikia vizuri, lakini nitafanya nini? Ndoa imeshafungwa.
Ndio unasikia bwana Medi? Wewe sasa hivi cha msingi fanya mpango uongee na dadangu kama vipi aachane na Pacheco. Umenielewa? Yaani paka inafikia kipindi mama, mimi naenda kumsalimia dadangu. Pacheco aniambia kwamba mimi namnyemelea dadangu. Hivi mimi kumnyemelea dadangu mimi? Nimekosa nini paka nimfuate dadangu? Sasa bwana unasikia? Wewe sasa hivi hapa fanya mpango uongee na Betina. Kama vipi Betina achane na Pacheco, wewe uishi naye. Kwa sababu mimi dadangu hawezi kuwa anateseka, mimi naishi vizuri, si umeelewa vizuri. Wewe mimi nipo bega kwa bega na wewe.
Mimi nikifanya hivyo nakuwa kama ni namkuadia mwanangu kwamba aondoke kwa Pacheco aje kwa Medi. Umenielewa vizuri? Na mimi ni mzazi, umenielewa eh? Tamuondoshaje kule? Na kama unavyomjua Pacheco,
Kwa swala la kuongea na Betina linaweza kuwa kwa upande mmoja jepesi au linaweza likawa gumu. Kwa sababu ninavyosikia kuwa yule bwana hampi nafasi kabisa hata ya kukaa peke yake. Lakini na imani hapa ni nyumbani. Betina anakuja anakusalimu wewe. Hebu jaribisha kukaa naye. Ongea naye kuhusu hili swala. Kwa sababu nasikia anateseka, anahangaika. Na wakati furaha yake, faraja yake niko hapa. Mama, na imani wewe hili swala unaweza ukalimaliza. Hebu kaa na Betina. Na imani nyumbani, hapa ni nyumbani. Umemlea miezi 9 tumboni. Lazima aje kukuona. Hebu kaa naye, sema naye mama.
Unamfahamu Pacheco vizuri? Siku moja Betina alikuja dakika hii moja, alikuja hapa bila breki, bila salamu. Betina, Betina! Yaani siwezi kukwambia. Mwenyewe sifurahishwi na vitendo anavyofanyiwa, lakini nitafanya nini? Ndoa imekwisha fanyika.
Kidogo ze Zero Entertainment inakuletea
Na matatizo ya jogoo kwenye mtungi.
Jogoo hapandi mtungi.
Jogoo wake hapandi mtungi.
Sawa, mimi naelewa.
Ni mlemavu eh?
Kwani ni siri?
Ndio makubaliano yetu mimi na wewe.
Na hii nakwambia live.
Nimeumbuka mimi Pacheco.
Kwa sababu yule ni rafiki yako wewe.
Na mimi ni mume wako.
Mwanaume ana mbwembwe yule.
Wivu ni Mapenzi.
Kama yule kidampa akakutuma.
Kwa hiyo nakuuliza,
Kule ulipata kula?
Unasemaje wewe?
Sio kukusema, kukuchamba.
Umefurahi?
Mimi ndio nimekuwa kama ganda la ndizi aisee.
Ona sasa mambo yako.
Unachukulia sawa kila
Aisee wewe wakuja kweli rafiki yangu.
Ama zangu ama zako.
Wivu ni Mapenzi.
Unataka kumaliza nguvu zako?
Yaani umenisikitisha sana.
Mama yako sasa amekuwa pweza, ni mtabiri. Mimi Yanga damu.
Mimi ndo Yanga wale uwanjani wanakimbiaga kimbiaga tu.
Hizo heka heka zako hizo.
Hapa akiwa shishimbi, hapa akiwa jibu. Kama una kwangu sema tukuite mbuzi albadili.
Anaua huyu.
Na kwamba uniheshimu.
Wivu ni Mapenzi. Kidogo ze Zero Entertainment. The best quality.